Sasa tumenasa. Wake zangu, tuna ushauri gani hasa kuhusu binti yetu? Hali yake kama ile mnavyoiona. Tulikwenda kwa mganga, naona hakusaidia chochote. Sasa mnanishauri nini kati ya maradhi ya mtoto wetu? Bi mdogo.
Mimi nina ushauri mume wangu. Kwa kuwa mtu mzima akivikwa na nguo hana budi kuchutama.
Sawa kabisa.
Na siku zote tusiishi kwa mazoea. Cha kufanya hapa ni kutafuta njia mbadala ya kumpeleka Hawa hospitali tujue suluhisho la maradhi yake.
Ishi hapo hapo. Mume wangu, mganga alisema tusubiri. Ukiona kama hivi inashindikana, tutafute mganga mwingine. Wanga si wapo wengi.
Tutampoteza mtoto.
Nimeshasema.
Kwa kuwa sasa hivi maradhi ni mengi sana, na ndio maana mkaikiwa madaktari mpaka huku vijijini ili kutatua matatizo ya binadamu.
Mary, msaidie mdogo wangu.
Nimeshajua cha kufanya. Dokta, nakuomba ndugu yangu nisaidie. Mwanetu, hali ya mgonjwa si unaiona? Nakuomba utusaidie kwa matibabu. Dokta, hospitali hapa iko mbali. Hapa tuko polini. Naomba utusaidie kwa matibabu.
Mimi nimekuelewa sana mzee wangu, lakini nimejitahidi kutumia uwezo wangu wote ambao naufahamu kwa mwanao, ili mradi japo apate nafuu, lakini sitaki nikongopee. Kikweli nimeshindwa. Ugonjwa wa mwanao inahitajika daktari bingwa na mwenye uzoefu mkubwa sana. Sitaki nipotezee muda.
Dokta, naomba tusaidie. Nadhani umeona hali ya mgonjwa jinsi ilivyo. Hatuna msaada mwingine zaidi yako.
Mamangu, mimi huwaga sipendi kumuongopea mtu. Kwa hali ya mwanao, uwezo wangu mimi hautoshi. Ni heri mkatafuta daktari bingwa. Na naombeni tu mnipe ruhusa mimi niweze kwenda. Samanini sana kwa hilo.
Umekalisha tu tumbo lako, utegemea nani anakufanyia kazi?
Kwani wewe ukinisaidia kuna ubaya gani? Maisha ya kusaidiana, na ndio maana hata labda hivyo kama hivyo mume wetu akaniongeza mimi ili nini tusaidiane.
Unatakiwa ufanye kazi. Wewe utegemea nani anakufanyia kazi eh? Ungekuwa unajua kama wewe mvivu, usingeolewa, ungekaa nyumbani ungetulia.
Kwani mimi nilivyoolewa nilikuwa mvivu?
Hata kama unatakiwa ufanye kazi.
Nilivyoolewa nilikuwa mvivu, sikutokana na hii hali yangu.
Pikie.
Hivi nyie mnataka mimi niongee mara ngapi? Huu sio muda kukaa nyie kulumbana, kugombana. Nyie tayari mshakuwa ni ndugu. Wewe ni mke wangu, wewe ni mke wangu. Kwa hiyo mimi nachongea hapa kina maana.
Bibi.
Unazaa lini unaanza kuanzia wenzio?
Alafu nasikia dada yule si anaumwa yule.
Mwache umbea.
Bwana naye tumbo si langu. Ah.
Ehe, mwanaume safari ya wapi? Nasikia unatoka huko.
Hata mke wangu mimi niende wapi? Mimi ushanishika nimeshikika. Nitaenda wapi? Nitoke bila kukuaga? Mke wangu hakuna siku nifurahisha kama siku ya leo. Au kunisaidia kuosha vyombo? Eh? Hakuna mke wangu, yani nimefurahi sana. Mke wangu, katika kijiji hiki hapa nimefanya tathmini, hakuna mwanamke mzuri kama wewe.
Kumbe mimi mzuri eh? Kijijini hapa watu wanaanza kusema, oh, mke wake, mke wa Rama, sijui mnene, sijui kafanya. Kumbe mimi mzuri eh?
We, sasa mimi na wanawake wembamba wapi na wapi? Eh? Sasa mke wangu, nilikuwa naomba ruhusa nikanywe kahawa.
Nini?
Nilikuwa naomba ruhusa nikanywe kahawa hapa.
Yaani
mke wangu.
Kwa kuongea kote hapa kumbe unataka kuondoka tayari.
Nasema unapendayo kunipiga leo asubuhi, nipige Nipige mke wangu.
Ah, toka bwana hii. Na hamna kwenda. Kwa sababu sasa hivi
nyanyuka basi nikusaidie kuosha vyombo, nyanyuka. Nyanyuka. Naona sio kazi yako, kazi zetu sisi watu kama sisi. Nyanyuka nikusaidie mke wangu wewe. Utapata nikifa ndo utapata tabu mke wangu. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Vipi tena?
Kwa sababu choma na mimi watu wanaoga kule, lakini sio maeneo haya.
Unajaribu kumsaidia mke wangu huku unamshikashika. Unamsaidia mke wangu huku unamshikashika. Shika mke wangu.
Juma! Juma! Asante.
Safi.
Mary, umeshindwa kabisa kumsaidia mgonjwa. Tazama alivyozidiwa. Naomba msaidie. Msaidie tafadhali.
Mamangu, mimi nimekuita.
Ndio baba.
Ili uijue familia yangu. Na nimemwita hata yule mchumbako mtarajiwa ambaye ni huyu. Wewe, huyu ndio mchumbako mtarajiwa. Huyu hapa, huyu mamako mkubwa, yule kule mamako mdogo. Ile kule yote familia yangu. Wote tumekaa kunako kikao, tumejadiliana, tumekubaliana kuwa wewe ndiye mhusika na huyu. Aliweka mshikili kidogo yule pale, lakini hana neno, hawezi kufanya lolote yule. Lakini hana neno lolote. Na wewe huyu amebadilisha dini kwa ajili ya kuolewa, nami nimechagua ndio wewe.
Utakayemuoa. Huyu ni mtoto mzuri sana na ana maadili mema. Na kuomba huyu ndio mchumba wako mtarajiwa.
Mama, mama, nisaidie mama.
Sasa huyu akusaidie nini?
Mama, naolewa na bondia mama. Mama, nisaidie mama, naolewa na bondia.
Mume wangu, wakati mwingine msikize mtoto anataka nini.
Mimi nikisema nimesema. Huyu ndio mimi chaguo langu, niliyomchagua kwa huyu ndio atakuwa mchumba wa mwanangu. Nikisema nimesema, sitaki tena neno lingine. Hakuna. Na wewe pia huyu usimuone hivyo, labda zile nywele zimekuwa useme labda sijui mwandazimu. Hapana, kwa sababu ya kukaa kijiweni huku kijiweki. Lakini ni mtu mwenye akili nzuri sana huyu. Ila tunaona ajabu hapa nini sijui nini hata sielewi.
Mambo.
Poa, samani, naomba usogee hivi kidogo. Okay. Nakusikiliza.
Mimi nimeweza kukuita hapa na ombi langu moja tu.
Ombi lipi hilo?
Kama nilivyoweza kutanguliza hapo awali kwamba nakuhitaji sana, nahitaji uwe mpenzi wangu.
He, mimi?
Ndio wewe.
He, makubwa. Na yule hawa.
Hawa kuwa na mimi. Hawa jinsi gani anavodondoka dondoka vya anaweza kuwa na mimi?
He, kijiji kizima wanajua kwamba wewe unatoka na hawa. Leo unakuja kunitongoza mimi. Hivi sura yangu nataka niweke wapi?
Siwezi kutembea na hawa. Hawa kwanza ni mgonjwa wa kifafa. Anadondoka dondoka tu kila mara. Sasa anaweza kutembea na mtu kama mimi? Ndio maana mimi nimekuita, nataka nitembee na msichana mrembo kama wewe. Nadhani kijijini kote watatufurahia.
Wewe mara kwanza, samani, naomba nikatishe. Mara kwanza kujua kama anaumwa kifafa.
Ndio maana nimeweza kukuita wewe mwanamke ambaye uliotimia. Hawa mimi anifai. Ndio maana nimekuita wewe niweze kuwa na wewe.
Samahani wazazi wangu kwa kuwaita muda huu kwenye hichi kikao kifupi ambacho kina ajenda moja tu kubwa. Ni kwamba nilihitaji kufahamu ni kwa nini hamtaki Mary awe mke wangu, na wakati muda mrefu mlikuwa mkinisii tangia nikiwa mjini kwamba nitafute mwanamke ambaye naona mimi ananifaa, ambaye ni sahihi, naweza nikaanza naye maisha akawa mke wangu. Sasa nashindwa kuelewa, nimwaletea mtu ambaye ni sahihi na ni chaguo langu, nampenda naye ananipenda, alafu kunakuwa na vikwazo. Tatizo ni nini? Labda
Mimi mmoja wapo simpendi. Tena umefanya vizuri sana kuwa pamoja na mama zako. Ni mwanamke gani ambaye hana maadili? Ni kitu gani wewe ulichopenda? Kukosa maadili. Lakini kwa kuwa mama zako wapo hapa, haya utajitana nao mama zako.
Juma mwanangu, wewe mwenyewe unaona kabisa jinsi alivyo mchumbako uliomchagua.
ndio
Hana maadili, anavaa mavazi ambayo yani katika familia yetu hafai.
utandawazi. Hizo zama zilishapitaga. Sasa hizi ni zama za utandawazi, hata dunia ilipoelekea imevuka mipaka. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hiyo ni sababu.
Juma, kwa hiyo umeamua kuja kututukana, si ndio?
Pia kumbukeni hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Na tuna watoto wa kike wengi sana hapa nyumbani. Leo wakienda huko mbele za watu wanao wakaenda kunyanyasika kama hivi mnavyomfanya huyu binti, itakuwa ni sawa?
Hey, mimi ndo nimeshasema na mimi ndo mwenye mtoto huyu. Yule hapa haingii kwenye familia hii. Nimemaliza.
Sawa sawa.
Lakini mimi nampenda.
Wewe akili huna, umempenda
Sawa. Mimi naona hiki kikao hakinihusu.
Mume wangu, nadhani huyu amelogwa na yule mwanamke. Sio bure.
Ni kweli nimelogwa kwa mapenzi ya dhati ambayo mzee.
mtoto huyu? Hasikii la mtu. Atavunjika mtoto yote asiyosikia la mtu atavunjika mguu. Mimi sitaki, naondoka.
Bi Fatma.
Be. Waalaikum salaam.
Kaifa?
Shikamoo.
Marhaba. Mbona siku hizi sikuoni kuhudhuria darasa?
Nilikuwa naumwa.
Ah, ulipata uzuru kidogo. Na sijakuzoea kukuona katika hali hiyo, hata stara una.
Ushungi nimewekea ngata.
Tuachane na hiyo. Vipi kuhusu ule ujumbe ambao niliutuma kwa mzee? Maana sijapata mrejesho mpaka leo.
Sijui baba mwenyewe.
Ah, sio sijui mwenyewe baba, hata wewe una maamuzi.
Lakini mimi siwezi kuingilia maamuzi ya baba.
Hata wewe una haki, Bi Fatma. Sasa Fanya kitu kimoja. Ukishafika nyumbani, mwelekeze baba. Yule jamaa nimekutana naye anaulizia lile swala vipi, maana sitaki nichelewe, nataka nifanye kwa haraka zaidi.
Sawa.
Fanya hivi. Mashallah mtoto.
Habari.
Salama.
Samani, naomba nikuulize kitu.
Bila samani.
Hivi kwa nini unataka kumwoa binti mwenye umri mdogo kama yule?
Wewe ni kama nani?
Mimi ni wifi yake.
Na una haki gani ya kunizuia mimi nisimoe binti? Nina haki ya kumwoa. Ndio maana nataka nimuoe.
Sikiliza nikwambie. Hauna haki ya kumwoa, hata kisheria pia hairuhusiwi kumwoa binti mwenye miaka ya chini ya umri wa 18. Mwenye haki sio mimi peke yangu, hata serikali pia ina haki ya kuzuia binti. Hajafikisha miaka hata 18, anataka kutoa mahari umwoe binti mdogo kama yule kweli? Kweli?
Hata Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake ameruhusu vijana wenu wakishafikia tubari waozesheni. Sasa weka kichwani mwako, mimi nikipangaga kitu Mwenyezi Mungu waga ananisimamia. Kwa istikama niliyokuwa nayo nitamoa. Kuna jingine? Ya Mwenyezi Mungu.
Naomba nikwambie kitu. Yule binti hautofanikiwa kumwoa kamwe katika maisha yako. Utabakia kumuona kwa macho tu.
Basi yule ni mke wa nne.
Naenda, naenda.
Omba umsaidie.
Mama.
Vipi, mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri tu.
Hivi unavyoona mgonjwa anaweza akapata nafuu kweli?
Kwa sasa hivi amepumzika, lakini tusubiri kwa baadaye, tutamwangalia. Na pia Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili yake, atamsaidia tu, atakuwa yuko vizuri. Cha kumwamini, muamini Mwenyezi Mungu tu basi.
Sawa, ila mwanangu,
Sijali kwa hilo.
kamba tusameane. Yaliyopita yamepita.
Wala hamna shida. Hamna tatizo mama. Usijali kabisa. Usijali, nashukuru.
Sawa, si unajua binadamu hatukosi mapungufu.
Nashukuru. Sawa, asante.
Bebe, punguza hasira. Najua nimekukosea, ila yote ilisababishwa na wivu, ikapelekea kufanya tukio lile pale. Na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati ambayo yako ndani ya moyo wangu. Tafadhali naomba unisamehe.
Nakupenda Mary. Nashukuru.
Taki, taki.
Kidogo.
Pendi nini bwana?
Naomba nikunyweshe. Wow. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Naomba usije ukaniacha baby.
Sikuachi.
Wifi, vipi kuhusu Ali? Mbona tangia ni umoja haja kuniona?
Ali yupo. Hata jana nilimuona. Vipi? Mbona niuliza?
Nimemkumbuka.
Memisi. Wifi, ila kuna vitu niliviona kuhusu Ali.
Makubwa. Na yule Hawa.
Hawa kuwa na mimi? Hawa jinsi gani anavodondoka dondoka vya anaweza kuwa na mimi?
Kijiji kizima wanajua kwamba wewe unatoka na Hawa. Leo unakuja kunitongoza mimi. Hivi sura yangu nataka niweke wapi?
Siwezi kutembea na Hawa. Hawa kwanza ni mgonjwa wa kifafa. Anadondoka dondoka tu kila mara. Sasa anaweza kutembea na mtu kama mimi? Ndio maana mimi nimekuita, nataka nitembee na msichana mrembo kama wewe.
Kama nilivyoweza kusema hapo awali, Hawa, naomba uniamini kama kweli mimi nakupenda na nakupenda sana. Hapa kijijini hakuna mtu ambaye nampenda kama wewe.
Upo na Mwajuma.
Mimi niko na Mwajuma. Wewe nani kakwambia habari hizo?
Nimesikia.
Yaani hapa kijijini niwe na Mwajuma kwa sikusikia? Hicho kitu hakiwezekani. Mimi hapa kijijini nikiona mtu lazima usikie, kwa sababu mimi nikipenda huwa napenda kweli. Ndio maana nikakuita niweze kukuambia ukweli kama nakupenda. Na mimi ukishanikubalia tu na kuoa kabisa.
Kweli.
Haki ya Mungu. Kwa sababu unajua mimi
Wanaume wa sasa hivi waongo.
Mary, nashukuru kwa kumsaidia mdogo wangu kwa kumtibu, kwa sababu kama familia tulikuwa tushakata tamaa kwa hali ambayo alikuwa ameionyesha, na kwa huduma ambayo umeitoa kama familia haina budi kukubaliana na wewe.
Nami pia ninashukuru sana kwa kuweza yani kuyafanya haya ambayo nimeyafanya, kwa sababu nisingeyafanya haya sidhani kama ningeonekana mtu wa muhimu. Pia mdogo wako alitoa mimba kwa njia ya mitishamba. Kwa hiyo yani tungelichelewa pia tungempoteza. Kwa hiyo pia nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa yani nguvu na ujasiri kuweza kumtibia mpaka sasa hivi, yani yuko tena na afya yake. Jambo la kushukuru sana. Lakini sio kitu cha kushangaa sana, please usishangae sana, kwa sababu kitu kishatokea kimetendeka, afu mtu sasa hivi yuko good. Kwa ni jambo pia la kumshukuru, napotezea tu.
Sawa.
Angalia kule. Unakumbuka nini?
Mbali sana. Kumbuka wakati tunaogopa.
Nawe unachelewa nini sasa? Mpaka mwenyewe hajakukuta humu ndani. Ah. Toka sasa. Toka. Ah, kwa heri bwana. Nenda. Nenda.
Kwa nini mama kunifanyia hivi? Kwa nini?
Hawa, mimi nakupenda sana. Ndio maana leo nimeweza kukuita sehemu kama hii niweze kukwambia ukweli kabisa. Na utambue jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sawa. Kama nilivyoweza kusema hapo awali, Hawa, naomba uniamini kama kweli mimi nakupenda na nakupenda sana. Hapa kijijini hakuna mtu ambaye nampenda kama wewe.
Upo na Mwajuma.
Mimi niko na Mwajuma. Wewe nani kakwambia habari hizo?
Nimesikia.
Yaani hapa kijijini niwe na Mwajuma kwa sikusikia? Hicho kitu hakiwezekani. Mimi hapa kijijini nikiona mtu lazima usikie, kwa sababu mimi nikipenda huwa napenda kweli. Ndio maana nikakuita niweze kukuambia ukweli kama nakupenda. Na mimi ukishanikubalia tu na kuoa kabisa.
Kweli.
Haki ya Mungu. Kwa sababu unajua mimi
Wanaume wa sasa hivi waongo.
Sawa.
Unanipenda kweli?
Haki ya Mungu mimi nakupenda. Nakupenda sana. Ukiwa na mimi hakuna kinachoharibika. Wewe nikubalie uone nitakavyokupa mashamsham. Eh?
Mama, mimi nataka unifunze kusuka mkeka leo. Kila ukiamka ni wewe na mkeka. Mama mdogo sijui kumsikia hata siku moja kashika mkeka.
Kweli utaweza?
Mimi siwezi.
Kwa hiyo huwezi kusuka?
Mimi siwezi.
Atawezaje kusuka mkeka na mdomo mwachie nani?
Jamani.
Mwacheni aongee jamani, mwacheni. Faida yake. Ila mimi leo niko kwenye redio.
Mama.
Mama.
Mdogo.
Ma, na njaa.
Mama, umemsikia huyu? Mimi leo sipiki. Kwa hivyo hivyo.
Jamani, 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 nitawapikieni leo.
Umemsikia wifi? Hey, na kisubiria kwa hamu hicho chakula.
Una uhakika kweli?
Nitapika, hata kwa nini nisipike?
Nani kapika chakula hiki? Huyu ndio mkwe nilikuwa namtaka. Chakula kitamu.
Chakula kitamu, sijawahi kula chakula kitamu kama hiki cha leo.
Kitamu sana mume wangu. Kumbe umeona eh?
Nimeona. Huyu ndio mkamwana nilikuwa namtafuta mimi.
Yaani kaka siku hizi umenenepa.
Lazima nenepe kama mke wangu ana furaha. Kwani nisinenepe?
Jamani, mzee wenu ni shida. Akianza ile mambo yake kwenye kiti hapa. Wajuma, Wajuma. I say.
Ngoja akukute. Shika mzee.
Mary! Mary!
Abe! Nawasikiliza wazazi.
Sawa kabisa. Mwanangu nilikuita mimi. Nashukuru sana kutokana na matatizo yetu yaliyokuwepo huko nyuma. Nashukuru yamepita. Sasa nakukaribisha wewe ni familia yangu kama waliobaki hawa, na wewe ni familia yangu. Tunashukuru sana. Na usilie mwanangu, wewe tulia tu. Wewe sasa ushakuwa mtu wa hapa.
Baada ya kupitia mabonde mengi, maporomoko, milima, bahari,
Milima, bahari,
hatimaye tumefika.
tumevuka.
Na tumefikia wakati ambao tulikuwa tukiusubiri.
Kweli.
Nimekuwa nikikuwa na huruma
Nilivyokuwa kutaka kukata tamaa.
Aisee, inabidi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ameweza kutufanyia katika maisha yetu.
Ni kweli.
Unajua hata ukienda kumhadisia mtu ni ngumu kuamini, yani pale ambapo mmetoka na ambapo mmefika kwa sasa hivi. Aisee, yani inabidi tupige goti kwa sababu yake, tufunge kwa sababu yake.
Ni kweli. Japo nilikuwa na imani kwamba hichi kitu kitatokea, ningefikia hatua hiyo, lakini bado nitaka kukata tamaa, nikiamini kwamba namkosa ndege wangu.
Jisi bila jisi kwa bonge.
Na kweli
Kwa mnini mnini.
umenenepa,
Toka hapa.
umezidi kuwa mrembo. Natumaini sasa tunaenda kuishi kwa furaha kama mume na mke.